Ladies and gentlemen, kuna statement ambayo Van Quiz aliandika kwenye ukurasa wake wa Facebook. Ilikuwa tarehe 16 Januari, Januari tarehe 16, hiyo ni miezi kama 2 ambayo imepita. Van Quiz aliandika hivi kwenye ukurasa wake wa Facebook. Ilikuwa tarehe 16 Januari. Ukienda huko kwenye ukurasa wake utaipata hiyo kauli, na nataka nikwambia kwamba hiyo kauli ilikuwa na maana gani. Aliandika hivi: "Amani died because of hunger but food was served at his funeral." Hiyo ni Van Quiz ameandika. Narudia, "Amani died because of hunger but food was served at his funeral." Guys, the hidden meaning of this statement of Van Quiz means kuna changamoto ambazo Van Quiz alikuwa anapitia, lakini hakuna hata msanii alimfika karibu. Ila sasa kipindi ambacho ameaga dunia ndio tumeona wasanii wengi sasa wakiimba kumuhusu, wakimsifu vile alikuwa mzuri, lakini kipindi ambacho alikuwa hospitali ni wachache sana walienda kumuona, lakini wasanii wengi hawakupata time ya kuenda kumuona. Na kwenye interview yake ambayo alifanya alisema ya kwamba kuna ngoma nyingi ambazo alikuwa anafanya zilikuwa kolabo na wasanii wengine wa hapa Gusii, ila na akawalipa, akafanya kolabo na wasanii wengine, ngoma ameandika yeye, akafanya kolabo na wasanii wengine tajika hapa Gusii land, lakini hao wasanii walienda wakachukua video yake wamefanya kolabo na yeye wakaidistribute kwa channel yao. Ndio kipindi ambacho Van Quiz anaenda kuweka hiyo nyimbo kwa YouTube, unapata ya kwamba anatumiwa strike, kwamba inasemekana kwamba ngoma si yake, na wakati hiyo ngoma ilikuwa ni yake, ameshirikisha wasanii wengine. Kuna wasanii ambao alitaja ambao wamemfanyia hivyo. Kwa mfano, alitoa ngoma ya Amaskani, alisema ya kwamba ngoma ya Amaskani ilitumiwa strike na ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana. Hawa wasanii sahii ndio wanamulilia, hawa wasanii kwa sasa ndio wanamsifu, hawa wasanii kwa sasa ndio wanamposti kwenye mitandao ya kijamii wakimsifu namna ambavyo alikuwa mzuri. Haise, tuache unafiki. Tunatesa watu kipindi ambacho wako na sisi, wakati ambapo wako na shida hatuwafiki karibu, lakini wakiaga dunia ndio sasa tunawakaribia, ndio tunawafika karibu kuonyesha ya kwamba tunawapenda. Aise, tabia hii si nzuri. Huu ni usaliti, huu ni unafiki. Tupendane, tuone watu, tusaidie watu wakiwa hai. Ndio maana wanasema ya kwamba eti mtu anaweza kukuja kwenye mazishi yako, lakini hawezi kuja kipindi ambacho unaugua hospitalini.